Niseme kwa sasa bado sijaamua ni tikiti gani, lakini nilisema nitakwenda nizunguke Kirinyaga, niulize wakaazi wa Kirinyaga wanaona vipi, kwa sababu pia hao wenyewe ndio wanatuchagua. Na mimi nimefanya kazi na nimezunguka nikizungumza na watu tofauti, na kwa sababu nimekuwa hata kwa sijakuwa ndani ya siasa kama elected leader, nimekuwa katika environment ya siasa na ninaelewa ya kwamba kukua tu umefanya kazi haitoshi. Unaweza kuwa umefanya kazi alafu uwe katika basi ambayo haitakikani, watu wakose kukuchagua. Na kwa hivyo nauliza wakaazi wa Kirinyaga, mnataka tusimame na chama gani? Ndio niwapunguzie shida wale ambao wananisaidia na campaign, na pia niweze kupata nafasi ya kuhudumia wananchi wa Kirinyaga kwa miaka ingine 5. Kwa hivyo naendelea kusikiza, na hivi karibuni nitatangaza kiwazi niko katika chama gani.
Aha. Bi Waiguru, kuna watu wanasema labda unatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hebu tusikie hii sauti ya wananchi na sauti yako iwapo umeamua. Naam, tunasikia ile sauti yako ukiwauliza wananchi kuna kama wanataka uende na chama gani, tujue kama hapo ndo ulikuwa unaamua ama bado unatuficha ficha. Hebu tupate hiyo kauli yako.
Simulisikia? Na nikasema mimi nitafanya vile watu wa Kirinyaga wanasema. Mimi nitawauliza ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu nasikia mmesema mtanirudisha. Munataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikikuja na hiyo chama mtanirudisha? Wangapi watanirudisha kwa kiti ya 2022? Mimi nitasema sio mimi, nilisema nauliza wananchi vile wananchi wanasema, hiyo ndio njia tutafuata, si ndio?
Naam, kwa muktadha huo na kauli na sauti hizo, je, umeamua ama bado gavana?
Bado, kwa sababu tunaendelea kuuliza. Hiyo ilikuwa eneo moja, tunaenda eneo lingine na tunasikiza. Kwa hivyo nyinyi kwa Kiswahili mnasema dalili ya mvua ni mawingu.
Naam,
Tunaendelea kusikiza, lakini bado sijatangaza kirasmi. Tutaendelea kusikiza, alafu tukifika tumesikiza kila mtu, tutaambia
tutaamua.
kila mtu njia yenye tunatumia.
Naam, Naam, gavana, kuna wale ambao baada ya klipu hii ama video hii kutamba walisema unajipendekeza kwa naibu rais William Ruto ili uweze kupata tiketi ya UDA, lakini vile vile pia kuna hofu kwamba kuna yule mpinzani wako ambaye ni mwakilishi wa kike Purity Wangui Ngirici pale. Je, unaona iwapo watasema wananchi na ukubali? Tumemwona Bi Ngirici akiwa karibu sana na naibu rais tangu UDA kuanza hadi sasa. Unaona utaweza kumpiku mchujoni na uchukue tiketi ya UDA Kirinyaga?
Kwa kusema kweli, mimi nikisimama, tuseme niko katika chama ya UDA, hata wacha UDA, hata nikisimama na independent, mimi naamini ya kwamba nitachukua kiti ya gavana wa Kirinyaga. Kwa sababu swali ya kwanza niliuliza watu mtanichagua, wakasema ndio. Alafu nikawauliza mnataka nikuje na chama gani? Now, kwa nini niulize swali hilo? Kwa sababu unaweza chaguliwa na independent ama uchaguliwe na chama fulani, lakini wale ambao wako bunge wachaguliwe na chama kingine. Alafu utapata shida kuwa na governance, kwa sababu lazima muwe mnafanya kazi mkienda pamoja. Hiyo ndio imefanya niulize swali ya chama, lakini sikusema ati mimi siwezi chaguliwa, kwa sababu kazi nimefanya Kirinyaga. Ukiuliza watakwambia kazi nimefanya.
Naam.
Wa pili, mimi nilisimama mwaka wa 2017 na nikaangusha vigogo wa kisiasa. Kwa hivyo mimi sioni kama kusimama kwenda nomination ni kitu kubwa, kwa sababu nishawahi enda nomination na nikashinda. Na nikaenda final elections nikashinda, na wenye nimeshinda ni watu ambao wamekuwa kwa siasa zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo mimi siogopi hata.
Hauogopi chochote?
Mimi yangu ni nichaguliwa niweze kufanyia watu wa Kirinyaga kazi, na ndio kwa sababu tunauliza ni chama gani ambacho kitakuwa na watu wengi wale pia ma MCA, sio mimi peke yangu, ndio tuweze kugovern.